Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza, linaendelea pale tulipoishia, na leo ni sehemu ya mwisho na tunazungumzia Deep State na Donald Trump. Na hii pia kwa sababu ni rais wa nchi tunaizungumzia Marekani, na tulikuwa tumefikia sehemu ya what next na mambo ambayo Trump ameyapanga na jinsi ambavyo mfumo wa siri inabidi autoboe. Na Marekani ni moja ya nchi zenye mifumo ya siri yenye nguvu sana, na ndo wao wanaitwa Deep State. Na hawa watu wapo serikalini, wapo kila mahali, na huo ni mfumo ambao Trump ameahidi kuuteketeza. Je, ataweza? Yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni, picha linaendelea.
Mengine ni kuhusu jeshi. Amesema atapiga marufuku sera za woke jeshini.
And we have a military that's not woke. You may have a few people on the top that are woke, and we're going to get rid of them so damn fast, your head's going to explode.
Ukisikia woke culture ni kama kusema uamsho, ambao kwa Tanzania stori za jamaa wa uamsho zilikuwa mambo ya kigaidi, lakini kwa Marekani woke culture ni dhana inayohusishwa na awareness kuhusu masuala ya kijamii, haki za kijamii, ubaguzi wa rangi, usawa wa kijinsia na mazingira. Though ina mjadala mpana kwa sababu mkazo wa harakati za uamsho mara nyingi zina base kwenye jinsia tu, na ajenda wanazopush kwenye jinsia ni mambo ya LGBTQ. Hii ni culture imeingia kote kwenye sanaa, serikalini hadi jeshini. Trump ameahidi kufuta harakati hizi za utofauti na usawa wa kijinsia kwamba unavuruga maadili ya kijeshi. Pia atarudisha marufuku yake ya watu waliobadili jinsia kujiunga na jeshi la Marekani ambayo Biden aliiondoa. Kwenye moja ya session za Live na G tulijadiliana na Kennedy Mari, mjasiriamali na mchambuzi wa siasa za kimataifa. Akatuambia tujiandae kula joto la jiwe. Trump ni mtu wa sera za America First na ina impact yake fulani duniani ikiwemo Africa, both positive na negative.
Trump ni nationalist. Yani ni mtaifa. Sio tusizungumzie mzalendo, ni mtaifa. Kwa hiyo nyakati za utawala wa Trump huwa anarudi kutatua matatizo ya ndani na anaachia sehemu nyingine ya dunia kupumua. Kwa hiyo tutegemee katika kipindi kijacho tutapata matatizo kidogo ya kiuchumi, lakini tutajifunza kuishi, lakini dunia itapumua. Kwa changamoto kama za kivita, za machafuko zitapungua kidogo katika utawala wa Trump, kwa sababu huwa anaangalia kitu tunasema inwardly, kurudi ndani, haangalii sana kwenda nje. Lakini jambo la pili ambalo tutarajie ni kwamba katika huo wakati dunia inapumua, wananchi wa hiyo dunia inayopumua watapata tabu kwa sababu viongozi watakuwa wako huru sana. Wako huru kufanya yote ambayo wanayafanya. Kwa sababu Marekani haitokuwa imeweka emphasis kubwa kwenye masuala ya haki za kiraia, haki za kidemokrasia, haki za kisiasa na kadhalika. Tutarajie hiyo hali.
Jambo la tatu ni education, elimu. Trump anaamini ni uongo na ujinga mkubwa kumfundisha mtoto kwamba anaweza kuzaliwa kwenye mwili wa jinsia isiyo sahihi, in a wrong body.
I will sign a new executive order to cut federal funding for any school pushing critical race theory, transgender insanity, and other inappropriate racial, sexual, or political content onto our children.
Anataka watoto watengwe mbali na harakati za watu na siasa. Kuna sera za woke culture ambazo zimepitishwa kwenye mfumo wa elimu wa Marekani ambao jinsia ya mtu inageuzwa big deal na issue za LGBTQ.
We're going to take the Department of Education, close it. I'm going to close it.
Anasema atakula sahani moja na idara ya elimu Marekani, US Department of Education, ambayo ina jukumu katika kusimamia sera za kitaifa za elimu, lakini ina nafasi ndogo katika kuunda mitaala ya moja kwa moja kwa shule. Hii ni kwa sababu elimu Marekani inasimamiwa zaidi na serikali za majimbo. Kwa hiyo kuna majimbo ataferi kuyashawishi, sio kwa sababu hayapendi anachosema, ila ni mchakato mrefu kwa kubadili sera ya elimu ambao ni mpana mno kwa mfumo wa utawala wa USA ulivyo, kama tulivyokuelezea episodi za nyuma. Jambo la nne ni nishati. Project 2025 ambapo mambo ya clean energy hataki. Anataka kuongeza matumizi ya mafuta na gesi kama chanzo kikuu cha nishati inayorani uchumi wa Marekani. Trump anasema pesa kwanza na umeme wa sola sio sawa na umeme wa TANESCO.
Hapa Elon Musk itabidi tumuone atasemaje, kwa sababu ni kati ya wanaohubiri injili ya nishati mbadala kitambo kwa madai ya kulinda dunia. Kwenye episodi yetu kuhusu Elon tulikuelezea jinsi ambavyo ana kaunafiki linapokuja swala hili la nishati na mazingira.
By definition, we must move to renewable energy.
Kuna mikutano mikubwa ya kimataifa inafanywa kuhusu hili na sometimes labda huwa tunachukulia oya oya, lakini fakti kuhusu dunia tulipo zinatisha. Huenda hujaanza kuona dalili za wazi za kutisha, lakini kitaalam ni kubaya wanasema. Kwenye session ya Live na G kutoka Indonesia tulikuletea jinsi ambavyo mji mkuu wa nchi hiyo Jakarta upo hatarini kuzama baharini kwa sababu kina cha maji kinaongezeka mwaka hadi mwaka.
Since we know we have to get there eventually,
But ukiangalia maneno yake na uhalisia ni tofauti, kwa sababu hata roketi zake zinatumia mafuta na zinachafua mazingira na sababu ya dunia kuendelea kupata joto.
Bwana, huu hondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Jambo la tano na nyeti kwa Trump ni tarifu. Huku kwetu tunaita tozo.
Every damn thing that they sell into the United States is going to have like a 25% tariff.
Trump amependekeza tozo ya asilimia 10 mpaka 20 kwenye bidhaa zote zinazoingizwa Marekani. Kwa bidhaa za China anapendekeza tozo ya hadi asilimia 60 au zaidi. Mfano, ukiingiza meza ya shilingi 100,000 iliyotengenezwa Tanzania bandarini utalipia buku 10 hadi buku 20 za kibongo. Lakini meza kama hiyo hiyo ya thamani ya 100,000 ikitokea China, Trump anataka mwenye meza alipie buku 60 au zaidi. Lengo anajua wabongo hatutaweza kuwa na meza za kutosha USA nzima, na China mwenye nazo hawatataka hasara kwa sababu watalazimika kuuza kwa bei ghali zaidi ya zile za ndani. So itapunguza utegemezi wa bidhaa za nje na kuimarisha uzalishaji wa ndani. Haya ni mambo matano ya Trump. Nadhani yamekupa picha ya kile tulichokuletea kwenye episode yetu kuhusu USA na utofauti wa sera za vyama hivi viwili. Kitu kingine muhimu kukielewa ni siasa ya Marekani ndani ya Marekani ni tofauti kabisa na sisi Afrika. Kuhama chama sio kama kuhama geto la kupanga au kisa umeshindwana na wenzako on top. Vyama ni mfumo wa maisha kama dini. Mfano, huwezi kuwa hupendi mapenzi ya jinsia moja alafu ukawa una support Democratic. Ukiwa mhamiaji mwenye document zenye mashaka, hauwezi kutamani Republican waingie madarakani. Kwenye moja ya sessions za Live na G na Brother Boniface Makulilo, Marekani mwenye asili ya Tanzania, alituelezea utofauti wa siasa ukiwa ndani ya USA versus sisi tunavyoijadili.
Ni kwamba kuna vitu ni off limit. Unajua sisi Tanzania hatuna topic ambazo ni off limit kuzijadili. Kwa mfano, siasa na dini ni topic za kawaida mno. Kwamba CCM Chadema mnaweza mkabishana, mkapiga story, afu baadaye kila mtu maisha yanaendelea. Mnaingia kwenye basi, hata mjui mtu, unaanza bwana, ili tozo linatuzingua, ngoja tumuongee na mama bwana. Mama Samia atatusikiliza. Huku mimi na chat naongea na wewe mambo ya dini, kama wote ni Democratic tuna believe kitu kimoja, au wote ni Republican tuna believe kitu kimoja. Chama kina falsafa. Kwa hiyo mtu hawezi kuhama falsafa, ni kama vile kuhama dini.
Kwa hiyo hizo ni sera za Republican zikisimamiwa na Trump. Swali ni atatoboa? Kwa sababu utakumbuka Barack Obama aliapa kufunga jela ya Guantanamo, gereza linalolalamikiwa kuwa na mateso na uvunjifu wa kutisha wa haki za binadamu. Miaka 8 aliyopewa ka Obama hadi anatoka madarakani, na hata tunavyoongea leo Guantanamo lipo pale pale na wauni wanazidi kubanwa mbupu na kung'olewa kucha bila ganzi. Hii ikimaanisha anachotaka rais sio kila kitu USA. In fact, sio USA tu, serikali yoyote ni dude kubwa ambalo mambo hayawezi kutekelezwa kwa speed level anayotamani mtu mmoja binafsi, hasa kwenye nchi zinazozingatia utawala wa sheria. Jambo moja for sure ni mambo ya serikali ya Trump yatakuwa tofauti na utawala uliopita. Je, utofauti huu ni mzuri au mbaya? Inategemea unatazama ukiwa wapi. But Donald J. Trump ni rais wa Marekani tena. Alikuwa wa 45 mwaka 2017, akampisha Biden na sasa anarudi akiwa na jezi namba 47. Tusubiri tuone.
Imeandaliwa na Grayson Gideon. Sauti unayoisikia ni ya Razz Mtamaduni. Instagram ni razz_mtamaduni. Try madini.com.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi, yani nakupeni hongera sana.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.
Afande Sele ana Simba dume kubwa na meno makali. Taarifa na maarifa, madini.com, manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.